Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Jones atakuwa kaja kunitafuta mimi huyu. Huyu amekuja kunitafuta mimi.
Maria nayemjua mimi amebakwa?
Ndio dada, inavyosemekana.
Kidogo alipata changamoto, ni kweli walimuingilia, lakini akachanika kidogo sehemu zake, ametoka damu nyingi sana. Kwa hiyo tumemuongezea drip la damu, sasa hizi yuko kwenye drip la maji.
Jones, kitu gani kimemtokea Maria?
Bella, inasemekana Maria amebakwa na sasa yupo kwa daktari, ndio tunasubiri hapa.
Mission complete, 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 mission complete.
Bella, asante sana kwa msaada wako, maana bila wewe sijui ningefanyaje pale, maana sikuwa na pesa hata mfukoni.
Usijali Jones, Maria ni wifi yangu mtarajiwa, kwa hiyo inanibidi nimsaidie. Tena kwenye issues tu kama hii, wala huna haja ya kunishukuru. Nimefanya wajibu wangu kama wifi.
Lakini bado najaribu kujiuliza ni nani ambaye kamfanyia ukatili dadangu?
Mimi nafikiri Maria ndiye atakayetupa majibu sahihi. Kwa hiyo inabidi tutulie kwanza, tumwache akae sawa, then atakwambia nani aliyembaka.
Mimi naapa juu yako, huyu mtu aliyefanyia ukatili dadangu nikimjua atanijua vizuri na wala sitaweza kumwacha. Ni lazima sheria ichukue mkondo wake ipasavyo. Tena nipo na Rabia kumtafuta, nasema sitomwacha.
Mimi nipo pamoja na wewe, ila inatakiwa tuwe wavumilivu. Jambo hili sio la kwenda nalo haraka, kwani huyo mtu akisikia kwamba unamtafuta anaweza kakimbia. Haya, mimi naondoka nyumbani, nimetoka muda mrefu, hata sijui nini kinaendelea huko.
Sawa Bella, tutaona baadaye au kesho.
Ah, sawa.
Haya, bye.
Ah, dada yake huyo.
Vipi? Ulikuwa wapi? Mbona nimefika hapa muda mrefu, nimekuta vyombo ndo hivyo hapo, mlango uko wazi. Ulienda wapi?
Kaka wewe acha tu. Mimi sasa hivi natoka kina Jones. Yule mdogo wake Maria amepatwa na matatizo. Amekutwa kwenye jumba bovu amebakwa. Hivyo mchio aliniletea taarifa nikawa nimeenda hospitali. Na ni kweli madaktari wamethibitisha kuwa amebakwa.
Mdogo wake Jones amebakwa. Ehe. Amebakwa na nani?
Kuhusu aliyembaka bado haijafahamika, lakini taarifa zipo polisi na Jones anaarabia kumtafuta muhusika. Kwa hiyo tunamsubiria tu Maria akae sawa, then atuambie aliyembaka nani.
Na hiyo hali ya Maria inaendeleaje?
Kuhusu hali ya Maria, anaendelea vizuri, kwani madaktari wamempatia huduma, kwa hiyo hali yake inaridhisha.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi uko hospitali?
Hapana kaka, kasharuhusiwa. Hivi tunavyoongea yupo nyumbani. Tunasubiria tu akae sawa, then atuambie aliyembaka nani. Hivyo. Vipi kaka? Mbona kama umeshtuka baada ya kupata hizi taarifa?
Ah, hamna. Najaribu tu kufikiria ni nani aliyemfanyia hicho kitu na ni kwa sababu gani.
Ndio hivyo kaka, ndio hivyo.
Sawa basi, nitaenda baadaye kwao kwa ajili ya kumwangalia na kumjulia hali, maana si unajua hili tatizo la kwetu wote.
Sawa kaka, ngoja mimi nipike, maana najua una njaa hujala. Kaka, kaka nisaidie kupasua kuni. Ih, hayupo. Kaenda wapi tena huyu? Simemwacha hapa. Kaka. Kaka. Kaka Niki. Hayupo na kuni hamna, nafanyaje tena mimi? Ah.
Mission complete.
Karibu Eternal International. Tunahusika na magonjwa yote yasiyoambukizwa, kitaalam tunaita ni non-communicable disease. Lakini pia kwa wale wenye changamoto za magonjwa sugu ya muda mrefu tunaita chronic disease. Magonjwa kama vile yanayoathiri mifumo ya moyo, changamoto za moyo kupanuka, changamoto za presha ya kupanda na kushuka, changamoto ya mishipa, cholesterol crystals kuwa nyingi kwenye mishipa, lakini pia tunahusika na changamoto kama vile stroke, changamoto za kupooza au kiharusi, magonjwa kama kisukari au diabetes mellitus, magonjwa kama vile vidonda vya tumbo, magonjwa kama bawasiri tunaita kitaalamu hemorrhoid, changamoto za uzazi kwa upande wa mwanamke pamoja na upande wa mwanaume, changamoto za pumu kitaalamu tunaita asthma, na magonjwa mengine ambayo si ya kuambukizwa au ni non-communicable disease, lakini magonjwa yale sugu ya muda mrefu au tunaita ni chronic disease. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu zinazopita kwenye video hii. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, TikTok, Facebook pamoja na YouTube kwa jina la Area 5 Healthcare Clinic. Lakini pia tunapatikana Morogoro, kata ya Kichangani, mtaa wa Area 5, mkabala na shule ya msingi Area 5. Karibu Eternal International. Eternal, afya, kipato, amani na upendo.
Mission complete.
Baba, hii baskeli mwanao anaitumia vibaya sana. Inabidi nimpige marufuku. Tusije tukakosa usafiri bure, maana hii baskeli ndio inatusaidia hapa nyumbani.
Mimi nimeongea na huyo dada yako mara nyingi tu, eh? Lakini dada yako anisikilizi, kila anachomueleza hanielewi. Kila siku baisikeli baisikeli baisikeli, yenyewe baisikeli hajui kuendesha, eh? Kila akipanda na dondoka dondoka tu.
Afadhali ujileta, maana tuko tukuzungumzia wewe hapa.
He, kunizungumzia tena? Nimefanya nini mimi?
Kwanza leo usichukue hii baskeli, maana hujui kuendesha, kila siku inakuwa mbovu.
Hii jamani kaka, huo utakuwa uonevu. Natamani kujua na mimi.
Subiri babako akununulie ya kwako, ya kwangu mimi sitaki.
Jamani baba unamsikia kaka?
Namsikia mwanangu, lakini sasa kumbuka, swala la baisikeli hiyo, baisikeli ni muhimu sana mwanangu. Bila baisikeli hiyo hapa kijijini sisi tutaishije? Sasa unapokuwa unaondoka nayo, unaipanda, unadondoka dondoka nayo, kumbuka unaipotezea ubora wake.
Sawa, nitanunua ya kwangu na hata gusa.
Huko unapokwenda usichelewe kurudi, maana mimi nataka nitoke. Maria?
Abe?
Samahani Maria. Naomba uchukue 2000. Mpelekee wifi yako. Mwambie leo sitaweza kuja.
Sawa kaka.
Ila usichelewe, sawa?
Maria, mbona unapita bila hata kunisalimia mamangu?
Na haraka hata ungeanza kunisalimu.
Hivi ndo tumefikia huko kweli Maria?
Salamu wote naweza kumsalimu mzee.
Hivi kwa nini hutaki kuzijali hisia zangu kila ninapokuelekeza kuwa nakupenda?
Mimi nimeshakueleza mara nyingi kuwa wewe nakuchukulia kama kaka yangu. Alafu umri wangu sidhani kama unaruhusu mimi kuingia kwenye mambo hayo. Kingine, dada yako na kaka yangu ni wachumba na wanatarajia kufunga ndoa muda sio mrefu. Kwa sababu hiyo, mimi siwezi kuwa na wewe hata kidogo.
Maria, hebu jaribu basi kuzijali hata hisia zangu. Halafu kuhusu swala la dada yangu mimi kuwa na mahusiano na kaka yako, haimaanishi kwamba mimi na wewe hatuwezi kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu wao ni wao na sisi ni sisi. Hebu jaribu kuelewa ninapokuambia kuwa nakupenda.
Mimi naona umekuwa mzito kunielewa. Na nimeshachoshwa na usumbufu wako. Ukiendelea kunisumbua nitakushtaki. Maana nakuona wewe sio mtu mzuri. Nia yako ni kunikatisha masomo yangu na kuniharibia ndoto zangu. Sasa kama unahisi natania, endelea na usumbufu wako.
Maria, kwa hiyo wewe unawaza kuhusu swala la mimi kukuharibia ndoto zako. Halafu tambua kuwa mimi niko tayari kufanya kitu chochote kile kwa sababu nakupenda. Hata ikitokea nikikupa mimba, siwezi kuikataa kwa sababu mimi ndo niliyekupatia hiyo mimba. Sasa unapojaribu kufanya hivyo unaniumiza na mimi. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja Maria. Mimi siko tayari kuona napoteza ndoto zangu kutokuishi na wewe. Yaani ni bora wewe ukapoteza ndoto zako, lakini mimi siko tayari Maria. Nakupenda Maria, hebu jaribu kunielewa basi.
Mimi nishakueleza siwezi kuwa na wewe. Wewe sio mwanaume wa ndoto zangu. Kiufupi huna sifa hata kidogo. Labda tu nikwambie kwa ufupi. Wewe sio aina ya mwanaume ambaye mimi nitamhitaji kwenye maisha yangu yajayo. Sasa wewe endelea kunisumbua. Lawama na ndugu zako sitazihitaji.
Maria, kwa hiyo ndo haunihitaji?
Ndiyo sikuhitaji. Hebu niache niondoke.
Sasa wewe leo hapa hauondoki.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia.
Yajayo kwenye Mission Complete.
Kuna siri ambayo ipo inayoendelea wewe huijui, inayomhusu kaka Niki pamoja na Maria.
Kakae na mdogo wako. Hebu kajaribu kumdadisi, angalau anaweza akakujulisha wewe ni nani alimfanyia ukatili. Inawezekana kama anamfahamu.
Ili uwe salama wewe na familia yako, ni vyema ukakaa kimya, ukafunga hilo bakuli lako, usije kumwambia kaka yako wala baba yako kama mimi ndo niliyekubaka.
Nick.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete.